Najitolea mwanga 2025 takuwa Miss Univers wa République Démocratique du Congo. Mujiandae kunivote kwa sababu tunachoka na ba infiltré. Niko mzuri, naeneza bigezo yote ya kuchaguliwa. Bakongomani mutanichagula vouloir ou pas, niko mtoto wa nchi, acha nipime na mi chance. Merci.
Habari za saa hizi mwana BG Online TV. Kwa majina naitwa Nicholas UG, kijana kutokea Bowling Green, Kentucky. Na hii hapa ni BG Online TV. Ila siku ya leo nimeamua kuja kuletea moja kati ya sakata ambalo linaendelea kwenye nchi mbalimbali popote pale ulimwenguni. Na sakata lenyewe si lingine bali ni sakata ambalo kila nchi inaenda kumtafuta mwanamke atakayeweza kuliwakilisha taifa lake. Ina maana ya kwamba Miss Country. Kila nchi inatafuta mwanamke atakayekuwa mzuri, mbora na mwenye muonekano wa kuvutia utakaoweza kuiwakilisha nchi yake vyema na aje na sifa yoyote ile ya kuweza kuja kuwa mwanamke mbora na mzuri na mwenye muonekano wa kuvutia popote pale duniani. Kwa hivyo uchaguzi huo wa Miss Country unaendelea kwenye nchi mbalimbali. Lakini siku ya leo BG Online TV nimeamua kuja kukuletea moja kati ya nchi ambayo tutakaiongelea na sio nchi nyingine, ni nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Katika swala la kumtafuta mwanamke atakayeweza kuiwakilisha nchi ya kidemokrasia ya Kongo, ina maana ya kwamba Miss Country of Congo. Kwa hivyo nchi ya kidemokrasia ya Kongo pameweza kujitokeza wanawake mbalimbali tofauti tofauti kutoka kwenye makabila mbalimbali. Pengine wewe hujui kwa kabila lako Pengine wewe hujui kabila lako kama paliweza kujitokeza nani, na kama kwenye kabila lako hapakuweza kujitokeza mwanamke hata mmoja, basi elewa kwamba kabila lako ni kabila ambalo halina wanawake ambao wanajiamini. Unajua, yawezekana ukawa wewe ni mzuri, mwenye muonekano mzuri, lakini ukashindwa kujiamini, au ukawa unajiamini lakini ukashindwa kupata wa kukusupport, wa kuweza kukupush ili uweze kufika wanapofika watu wengine. Lakini yapo makabila ambayo yaliweza kujitokeza sehemu mbalimbali kutokea mikoa mbalimbali nchi ya kidemokrasia ya Kongo ili kuweza kugombania nafasi hiyo ya kuja kuwa Miss Country wa Kongo. Miss, unaposikia Miss kuna vigezo vyake jamani. Kuna vigezo vyake vya kuwa Miss. Kwa hivyo ninavyokuambia ni kwamba pameweza kujitokeza wanawake mbalimbali ambao wameweza kuwania nafasi hiyo ya kuja kuwa Miss wa Kongo, na baada ya kuja kuwania nafasi hiyo ya kuwa Miss wa Kongo, Miss huyo aweza mteuliwa huyo ambaye atakayeteuliwa, aweza atakayechaguliwa, ataenda wapi na huko atakakokwenda kutakuwa nini? Sakata usilolijua ni kwamba katika hali ya kumtafuta Miss wa nchi atakayeweza kupata nafasi ya kuchaguliwa na wala sio kuteuliwa, kwa sababu kuna tofauti mkubwa sana kati kuchaguliwa na kuteuliwa. Kwa hivyo yule atakayekuwa na nafasi kubwa sana ya kuchaguliwa na watu, basi huyo atajielekeza moja kwa moja kwenye nchi inayoitwa Mexico. Hapo Mexico ndipo patakapoweza kufanyika ziara hiyo ya maonyesho ya wanawake ambao waliweza kuchaguliwa na nchi zao kuwa Miss Country, wanawake wazuri, wabora, wenye muonekano mzuri wa kuvutia, wasiokuwa na doa.
Hawezi ukawa misi hivi hivi jamani, kuna vigezo vikubwa sana. Hebu angalia wanawake walioweza kujitokeza kuweza kuwania nafasi ya kuwa Miss wa Kongo. Pamejitokeza wanawake wengi kama hao ambao unawaona, lakini katika hali ya kujitokeza ni nani alipita? Na mwanamke huyo ambaye alipita ni mwanamke ambaye alitokea kwenye kabila gani? Aidha alitokea kwenye mkoa gani hapo kwenye nchi ya kidemokrasia ya Kongo? Ukweli ni kwamba mwanamke ambaye aliweza kuchaguliwa baada ya kuweza kujitokeza wanawake mbalimbali kuwania nafasi hiyo, mwanamke ambaye aliweza kushinda nafasi hiyo ni mwanamke anayefahamika kwa jina la Hilda Amani. Mwanamke huyo ambaye umemuona hapo ndo mwanamke ambaye ameweza kuchaguliwa kuwa Miss wa kidemokrasia ya Kongo wa mwaka 2024. Mwanamke huyo leo hii ambayo nakuja kukuletea habari hii, mwanamke huyo leo hii hayupo kwenye nchi ya kidemokrasia ya Kongo, yupo hapa Marekani kwenye jimbo la Washington ambapo anajiandaa siku baada. Mwanamke huyo ambaye mwanamke huyo Hilda Amani ambaye ameweza kuchaguliwa kuwa Miss wa kidemokrasia ya Kongo, hivi ninavyokuletea taarifa hii ni kwamba mwanamke huyo hayupo tena kwenye nchi ya kidemokrasia ya Kongo, bali yupo hapa Marekani kwenye jimbo la Washington, na hapo yupo kwenye maandalizi ya kujielekeza hapo Mexico, ambapo patakapoweza kufanyika ziara hiyo ya kuweza kuwaona na kuwapitisha wanawake ambao wameweza kuja kuwakilisha nchi zao kuwa wanawake wazuri wenye kuvutia, wabora kweli kweli. Mfuatiliaji na mtazamaji wa BG Online TV, jiangalie ulivyo dada yangu, uangalie, je, mwanamke huyu ukijiangalia wewe na ukimwangalia yeye kuna kuwa na kitu gani ambacho kinawatenganisha hapa? Lakini sasa ukweli usiofahamu ni kwamba baada ya binti huyu Hilda Amani kuweza kuchaguliwa kuwa Miss wa kidemokrasia ya Kongo wa mwaka 2024, ni lipi limetokea aidha nchi ya kidemokrasia ya Kongo baada ya mwanamke huyo kuweza kuchaguliwa? Pameweza kuanza kuongeleka maneno gani? Maneno ya kwanza ambayo yameanza kuongeleka ni kwamba binti ambaye ameweza kupata nafasi ya kuchaguliwa kuwa Miss wa kidemokrasia ya Kongo, walio wengi wanadai ya kwamba sio Mkongomani halisi. Walio wengi hapa wanadai ya kwamba Hilda Amani ni mwanamke kutokea kwenye nchi Kongomani, wasijivunie ya kusema ya kwamba anaenda kuwawakilisha ni Mkongomani mwenzao, bali nchi ya Kongo kwenye uchaguzi wa Miss wa Kongo imeenda kuwakilishwa na mwanamke anaitwa Hilda Amani mwenye asili ya nchi ya Rwanda na mwenye uraia wa nchi ya Rwanda. Je, mfuatiliaji na mtazamaji wa BG Online TV, jambo hili linakujenga akilini? Naomba utaweza kudondosha komenti yako hapo ili tuweze kuangalia kama kweli tupo pamoja au hatupo pamoja na hawa watu ambao wameweza kuanza kumnenea maneno mabaya Hilda Amani, Miss wa kidemokrasia ya Kongo wa mwaka 2024. Kwa hivyo walio wengi wanasema ya kwamba Hilda Amani sio Mkongomani, lakini katika kusema kwao Hilda Amani sio Mkongomani, Hilda Amani yeye ni Mkongomani ambaye anatokea kwenye kabila gani na mkoa gani hapo kwenye nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Tusije tu tukajiridhisha na muonekano, kwa sababu walio wengi wanasema oh, Wakongomani waga hatuna pua za namna hiyo, hatuna meno ya namna hiyo, Wakongomani waga hatuluki kiasi hicho. So sijui kama kila Mkongomani waga akisema azaliwe waga anamfanana yule aliyetangulia. Sijui, siamini hilo, lakini ninachokiamini mimi ni kwamba kila binadamu ana muonekano wake, lakini uzuri wa Hilda Amani una sababu na una kila sababu ya kuweza kumpitisha kuwa Miss wa Kongo wa mwaka 2024. Uchaguzi huu mimi nafikiri hawakuweza kuchagua vibaya kutokana na sura hizo ambazo unazoziona zinazopita hapo zilizoweza kujitokeza kwa ajili ya kuweza kupambania nafasi hiyo ambayo Hilda Amani ameweza kuja kuipata. Hilda Amani inasemekana mwanamke ambaye amechaguliwa kuwa Miss wa kidemokrasia ya Kongo wa mwaka 2024 atakayeenda kuiwakilisha nchi hiyo ya kidemokrasia ya Kongo hapo Mexico kwenye maonyesho ya wanawake wazuri na kuweza kumpata mwanamke mzuri wa dunia sasa. Kwa hivyo Hilda Amani ni mwanamke ambaye ametokea kwenye kabila la Wamushi. Wamushi, Hilda Amani inasadikika ni Mushi, na tunavyoelewa sisi wote tunajua kwamba wanawake wa Kishi aidha wa Kimushi ni wanawake wazuri, tunaelewa hivyo jamani, eh? Msije mkamuonea Hilda Amani. Sijui mfuatiliaji wangu na mtazamaji unasemaje kuhusiana na uchaguzi huu? Je, na wewe unaamini ya kwamba Hilda Amani sio nature Congolese, ni Mnyarwanda aloweza kuja kujiingiza kwenye nchi ya kidemokrasia ya Kongo ili kuwania nafasi hiyo? Lakini vyeti vyote na historia yote ya Hilda Amani inamuonesha kwamba ni Mkongomani halisi. Sasa sijui kama muonekano wake ndio unaokuja kusababisha walio wengi kuja kujawa na mate na maji mdomoni au vipi. Ila inasadikika ya kwamba Hilda Amani ni Mkongomani mwenye kabila la Washi, ina maana kwamba Wamushi. Hilda Amani ametokea hapo kwenye mkoa wa Kivu ya Kusini, hapo ndo pametokea Hilda Amani, ni Mushi bana. Tunavyoelewa sisi wenyewe ni kwamba Wamushi waga wanazaa watoto wazuri bana. Eh? Wanazaa watoto wazuri kama sisi Wabembe pia tunavyozaaga watoto wazuri nini. Kwa hivyo Hilda Amani ni mwanamke ambaye ameweza kuwapiku wote, amepiku makabila 450 yanayopatikana kwenye nchi ya kidemokrasia ya Kongo na kuja kuwa mwanamke atakayeweza kuiwakilisha nchi ya Kongo mwaka wa 2024 hapo Mexico. Na hivi ninavyokuambia tena narudia kukwambia, Hilda Amani hayupo Kongo sasa hivi, anakula raha na anakula bata hapa kwenye nchi ya Marekani. Yupo pale Washington pale. Kwa hivyo anajiandaa kwa ajili ya kuweza kufika pale Mexico ili aweze kukutanana na wawakilishi wengine kutokea kwenye nchi mbalimbali. Lakini baada ya yote hayo sasa, sakata ambalo tunapendelea sasa kuja kulidiscuss lengine ni hili sasa. Baada ya uchaguzi huo kuweza kutokea hapo kwenye nchi ya kidemokrasia ya Kongo wa kuweza kumpitisha mwanamke huyo anayefahamika kwa jina la Hilda Amani kuwa Miss wa kidemokrasia ya Kongo wa mwaka 2024 na kujiandaa kwenda kuwania nafasi hiyo na kwenda kufanya maonyesho ya kuwakilisha nchi ya Kongo na uzuri wa wanawake wanaopatikana pale hapo Mexico. Kwa hivyo baada ya Hilda Amani kuweza kuchaguliwa kuwa Miss wa kidemokrasia ya Kongo atakayeweza kuiwakilisha taifa hilo hapo Mexico na kuweza kuwashinda wanawake wengi walioweza kujitokeza kutoka kwenye makabila mbalimbali na kutokea mikoa mbalimbali hapo nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Swala hilo baada ya Hilda Amani kuweza kupata nafasi hiyo ya kuweza kuiwakilisha Kongo kuwa Miss wa mwaka 2024, DANONO kutokea pale Australia ameweza kulivalia swala hilo njuga na kuja kusema ya kwamba aliyakuwa naamini Wakongomani huwaga tunaangushana sisi kwa sisi. Huyu mwanamke kweli ana kila sababu ya kuwa mwanamke Miss kwa sababu muonekano wake ni mzuri na kweli anavutia na hana kigezo hata chochote kile cha kuweza kumnyima nafasi ya kutokuchaguliwa. Lakini kwenye swala la kuja kuwa Miss wa nchi ya kidemokrasia ya Kongo ni swala ambalo lipo nje na sheria, kwa sababu huyu mwanamke ukimwangalia hana haki ya kuitwa Mkongomani. Wakongomani tunafahamiana sisi kwa sisi. Huyu mwanamke ni mwanamke ambaye ni wa asili ya Rwanda, na kama ni wa asili ya Rwanda, kwa hivyo hakuwa na sababu hata moja ya kuja kugombania kwenye nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Why? Kwa nini mwanamke wa asili ya Rwanda haiza Mnyarwanda kuja kugombania umisi kwenye nchi ya kidemokrasia ya Kongo? Je, Wanyarwanda wameona ya kwamba Wakongomani hakuna mwanamke ambaye ana uwezo wa kuiwakilisha taifa hadi wao waje kutusaidia? DANONO amesema ya kwamba mwaka wa 2025, 2025 yupo mbioni kugombania kiti cha umisi wa Kongo wa mwaka wa 2025. Je, ndugu mfuatiliaji, mtazamaji na msikilizaji wa BG Online TV, upo tayari kuweza kudondosha kura yako kwa DANONO kwenye mwaka wa 2025 kuwa mwanamke Miss wa kidemokrasia ya Kongo? DANONO amesema ya kwamba kuwa Miss ni kujiamini, na yeye anajiamini. Mkubali msikubali, mtampa kura, mtamchagua. Ana kila sababu, kwa sababu cha kwanza yeye ni Mkongomani halisi wa baba na mama, na anajiamini yeye ni mwanamke mzuri, atachaguliwa.
Najitolea mwanga 2025 takuwa Miss Univers wa République Démocratique du Congo. Mujiandae kunivote kwa sababu tunachoka na ba infiltré. Niko mzuri, naeneza vigezo yote ya kuchaguliwa. Bakongomani mutanichagula, vouloir ou pas, niko mtoto wa nchi.
Acha nipime na mi chance. Merci.
Kwa hivyo umeweza kumsikiliza Danono hapo, anasema ya kwamba Wakongomani ni lazima mumchague. Kigezo chake cha kwanza, yeye ni mtoto wa nchi. Kigezo chake cha pili, yeye ni mzuri na ameamua kusema ya kwamba mwaka 2025 ni mwaka wake wa kupima bahati wa kuwa misi wa kidemokrasia ya Kongo atakayewakilisha nchi hiyo. Kura yako utaweza kumpatia Danono au utaweza kumnyima. Mimi sina mengi ya kusema, na hitwa Nicholas Uji.